Usikose kuangalia Vijana Power.
Pia usisahau kutembelea chaneli yetu ya
Vijana Power.
Vijana Power TV.
Yaani hawa ni Vijana Power, wala usiache kusubscribe.
Ndani ya Vijana Power na mimi nimo.
Bila kusahau Chidi the director, huyo ndo mtaalamu mwenyewe huyo kwenye mashine moja na mbili.
Mimi naitwa Ngoma Nagwa, tunaendelea kuufilimba.
Alafu usisahau kucomment, kushare hali kadhalika na kulike. Pata la dunia.
Vijana Power.
Ya Harakati Za Kitaa, huyo hapo unamwona mbele ni Masunda toto la Kindengereko, na hii hapo nitizama ni Vijana Power TV. Kama kawaida, Harakati Za Kitaa, mtaa kwa mtaa, chocho kwa chocho, tunakuletea habari ambazo wewe huwezi kupata sehemu zingine zozote hapa Vijana Power Top. E bwana, kama kawaida na kusihi usikose kusubscribe, kucomment na kushare ili wa kwanza kupata habari zetu zinazodondoka hapa kila siku kupitia Vijana Power Sim TV. Nakupa big up kubwa sana wewe Chidi the Director ambao unanifanya mimi hapa na vimba. E bwana, leo tumekuja na mada moja tu ambayo tunaingia nayo mtaani kupata kama kawaida kupata harakati zetu za kitaa. Kama kawaida yetu tunaelimisha, tunafundisha, tunaburudisha. Leo tupo darasani tena kwa mara nyingine, tunaenda kupata elimu ya kwa nini mwanaume anashindwa kuishi na mwanamke mmoja. Tatizo liko wapi? Mungu ameagiza au miamko yetu sisi wa kiume imekuwa ni kubwa sana kushinda mwanamke? E bwana, twende, tukirudi kama kawaida tutaendelea harakati za kitaa. Baki na mimi.
Vijana Power.
Mambo vipi dada?
Safi, mambo.
Safi. Kwa faida ya watazamaji wa Vijana Power tukitaka kujua jina lako.
Kwa jina naitwa Neema.
Naitwa Neema. Eti mwanaume au sisi wanaume hatuwezi kuishi na mwanamke mmoja.
Sio wanaume wote, kuna baadhi ya wanaume au kuna chanzo mpaka mwanaume huyo anapelekea kwamba hawezi kuishi na mwanamke mmoja.
Kuna chanzo maalum.
Na sio wote, kuna baadhi ya wanaume au chanzo, kuna chanzo mpaka mwanaume anakuwa na tabia hiyo, hawezi kuishi na mwanamke mmoja.
Kwa hiyo mwanaume kuishi na mwanamke mmoja inawezekana.
Inawezekana.
Chanzo kinakuwa ni nini labda ambacho wewe ushawahi kushuhudia kwenye maisha yako?
Mimi nishashuhudia ushuhuda mwingi sana. Sometimes wanawake sisi wenyewe kuna vitu ambavyo mwanaume unampa awali hapo mwanzo. Mwisho wa siku mapenzi yanavyoendelea akakosa vile vitu ulivyokuwa unamfanyia mwanzo au unavyomkea, akapata mtu mwingine au rafiki au mpenzi mwingine akamkea kama alivyokuwa unavyomkea wewe mwanzo, akawa amepata tena mwanamke wa pili.
Aha, kwa hiyo tatizo linakuwa kwa wanawake ambaye nyinyi wenyewe mnasababisha mpaka sisi tunatoka kwenda kwa wanawake wengine.
Baadhi inakuwa kwa wanawake au mwingine mwanaume tu anakuwa na hulka hiyo ya hawezi kukaa na mwanamke mmoja hivyo.
Kwa hiyo mwanamume kuishi na mwanamke mmoja inawezekana.
Inawezekana.
Asante sana. Haya,
Vijana Power.
Mambo vipi dada?
Safi kabisa.
Uko poa?
Kabisa.
Mimi naitwa Masunda, wewe si unaitwa nani?
Naitwa Devota.
Devota.
Yeah.
Devota, tuna swali moja nataka tukuulize. Uko kwenye mahusiano?
Hapana.
Au uko kwenye mahusiano?
Yeah.
Lakini unaweza kutusaidia. Kuna maswali ambayo tunajiuliza au limekuwa ni kama changamoto kwenye jamii yetu tunaishi kwamba eti sisi wanaume hatuwezi kuishi na mwanamke mmoja. Hilo wewe unalichukuliaje? Ni kweli?
Si kweli, ni uamuzi wa mtu.
Uamuzi wa mtu.
Ndio.
Kwa hiyo kuishi na mwanamke mmoja inawezekana?
Inawezekana ukiamua.
Ukiamua.
Ndio.
Watu wanasema kwamba wanaume hawawezi kuishi na mwanamke mmoja, hii sio kweli.
Si kweli, ni uamuzi wa mtu. Tukiamua unaweza.
Ukiamua unaweza.
Ndio.
Kwa hii propaganda inayozungumzwa hii itakuwa tu tamaa za mwanaume tu.
Ya, hiyo ni yani ni mwenyewe utavyoamua, ila kuishi na mke mmoja inawezekana.
Ushakuwa kuna mahusiano?
Sijawahi.
Hujawahi.
Ndio.
Ila mwenzako mtarajiwa yupo?
I don't know, inshallah kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe.
Kwa hiyo bado hajapatikana. Shukrani kwa muda wako. Haya. Haya.
Vijana Power.
Ya, mambo vipi?
Poa.
Uko poa? Dada, mimi naitwa Masunda, wewe si unaitwa nani?
Asia.
Asia. Asia, upo kuna mahusiano? Upo kuna mahusiano. Lakini ushakusikia na msemo mmoja ambao wanasema kwamba eti wanaume huwa hawatosheleshwi na mwanamke mmoja. Ushakusikia?
Sijasikiaga.
Hujakusikiaga. Lakini wewe kwa mtazamo wako, sisi wanaume tunaweza kuishi na mwanamke mmoja?
Haiwezekani.
Haiwezekani. Umetisha sana. Kwa nini haiwezekani?
Sijajua, lakini haiwezekani.
Lakini kiuasilia kwamba haiwezekani.
Haiwezekani.
Asante sana Asia kwa muda wako.
Vijana Power.
Mambo vipi bro?
Bwana kama kawaida.
Uko poa kabisa.
Kama kawaida.
Naona umetinga uzi wako wa Simba Sports Club.
Uhakika.
Umetisha kabisa.
Tena timu kubwa.
Okay. Hii jambo liko hivi. Kwanza mimi naitwa Masunda na ningependa kujua jina lako.
Mimi naitwa Anju.
Anjo.
Yeah.
Anju bwana, kuna msemo mmoja ambao umetapakaa sana nchini Tanzania, naweza kusekana hata dunia nzima, kwamba imesemekana kwamba eti sisi wanaume huwa hatuwezi kuishi na mwanamke mmoja. Wewe hili unalionaje?
Hiyo haiwezekani.
Inawezekana kweli?
Uhakika.
Hiyo inakuwa nini? Ni kutokana na miamko yetu imekuwa mingi mikubwa tofauti na wanawake au ni Mungu mwenyewe ndio amefanya hivyo?
Mungu akafanya hivyo kwa sababu sasa hivi wanawake ni wengi kuliko wanaume. Kwa hiyo sisi tunapaswa tu at least na wanne.
Good good. Bwana umetisha sana. Mimi nitaka nijue hilo na bahati nzuri kwa sababu nilipata comment kutoka kwa wanadada na wewe umekazia hapo na mimi umetisha sana.
Uhakika.
Tupo pamoja ndugu yangu.
Haina no.
Asante kwa muda wako.
Hapo hapo.
Poa poa. Poa.
Vijana Power.
Mambo vipi bro?
Bwana fresh ni aje?
Kama kawa.
Mia mia.
Bwana mimi naitwa Masunda, sio wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Mr. Mwetia.
Mr. Muchia.
Yeah.
Bwana unatisha kabisa. Bwana Mr. Muchia, tupo mtaani tuna kitu tuna darasa ambalo tunalipitia ili tuwafunze wengine ambao hawajapata hilo darasa. Kuna msemo ambao unasemekana kwamba sisi wanaume hatuwezi kuishi na mwanamke mmoja. Wewe hii unaichukuliaje?
Mwanangu hii bonge mada. Kwa sababu gani unajua? Sisi tunakuwa tunasikia haya mazungumzo yanaendelea. Kuna wanawake wanne sijui sita, lakini vitabu hivi vinatuambia ukiwa na uwezo. Naona bwana, manabii wetu walishawahi kufanyaga wakachukuaga wanawake zaidi ya watatu. Najua bwana, lakini katika hali ya kawaida zama hizi sisi wanadamu wa sasa hivi penzi haliwezi kugawanyika. Hilo kwanza unakubali. Penzi linabaki kuwa mara hii. Huwezi kugawanya mara mbili hata siku moja, ni tamaa tu ambazo zipo, unaelewa? Ila kama kuna mtu ambaye umeridhika naye na anajua kabisa huyu ndio mimi, yeye ndio wewe.
Ndio.
Mnapambana kimaisha, baki na mmoja tu. Kwanza zama hizi hapa ukizingatia maradhi mengi, naona bwana, kwa sababu roho ya mtu ni msitu.
Sawa sawa.
Unaweza kumwingia mtu ambaye ni kiatu. Unaona bwana, usijue nini anakuwazia yani. Akakwambia nakupenda, kumbe akupendi, ipo kimaslahi zaidi. Ukitoka naye ametoka.
Sawa sawa.
Hakuna cha maana hapo. Muda wote nyumba inaungua. Hiyo ndio habari iliyopo ndugu yangu.
Kwa hiyo kuishi na mwanamke mmoja inawezekana, inawezekana kama kawaida.
Inawezekana. Ya, inawezekana sana. Mimi nashauri mwanamke mmoja ndo anafaa.
Sawa sawa. Bwana nashukuru sana kwa muda wako.
Au sio?
Big up sana.
Usijali baba.
Poa poa.
Vijana Power.
Yeah. Kama kawaida hii ni Vijana Power. Kama kawaida bwana, tumeingia mtaani huko tumepata ma comments mbalimbali kutoka kwa washikaji, masista dumu, kina mama wametuambia kwamba swala la mwanaume kuishi na mwanamke mmoja inawezekana. Wengine wamesema haiwezekani. Lakini mimi kama Masunda nasema kuishi na mwanamke mmoja hiyo inakuwa ngumu sana, kwa sababu Mwenyezi Mungu hajawahi kuumba mtu kama huyo, kwa sababu sisi tupo wachache alafu hao mabinti wako wengi, inabidi tuwanusuru. Bwana, hii ni Vijana Power kama kawaida unawapa mtizamo mbele yako ni Masunda toto la Kindengereko, na kusitu ndugu yangu usikose kusubscribe, kucomment na kushare ili wa kwanza kupata habari zetu za msingi. Big up sana Chidi Director. Hii ni Vijana Power na huyu hapa ni Masunda. Tukutane tena muda mwingine.
Vijana Power.
Usikose kuangalia Vijana Power.
Pia usisahau kutembelea chaneli yetu ya.
Vijana Power.
Vijana Power TV.
Yaani hawa ni Vijana Power, wala usiache kusubscribe.
Ndani ya Vijana Power na mimi nimo.
Bila kusahau Chidi the director, huyo ndo mtaalamu mwenyewe huyo kwenye mashine moja na mbili.
Mimi naitwa Ngoma Nagwa, tunaendelea kuufilimba.
Alafu usisahau kucomment, kushare hali kadhalika na kulike. Pata la dunia.
Vijana Power.